Ni mwendelezo wa taarifa mbalimbali kutokea Uhondo Online TV. Mimi ni Fadhili Komba na hii ni UhondoTV. Wakati serikali ikiendelea kuboresha miundombinu mbalimbali ya elimu ili wanafunzi waweze kusoma katika mazingira mazuri, leo Septemba 18 mwaka 2023, waziri wa madini na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini Mheshimiwa Anthony Mavunde amegawa vifaa vya maabara kwa shule tatu za sekondari zilizopo jijini Dodoma ili kuwawezesha wanafunzi hao kuongeza ufaulu katika masomo ya sayansi. Vifaa hivyo vimegharimu zaidi ya shilingi milioni 9, vimegawiwa katika shule ya sekondari Wela, Mtemi Chiloloma na shule ya sekondari ya Makutupora.
Jambo hili litakwenda kuongeza tija na kusaidia sana katika kutatua changamoto za wanafunzi wetu za upatikanaji wa vifaa vya maabara, na hii itasaidia kuongeza ufanisi na ufaulu, na tunategemea pia vifaa hivi vitakwenda kuleta tija na kuwasaidia sana wanafunzi, hasa wale ambao wanafanya masomo ya sayansi. Ndugu mkurugenzi, mimi mmoja kati ya mkakati wangu mkubwa kabisa tangu nimeingia kuwa kiongozi katika eneo hili ni elimu. Elimu, nikiamini kwamba huyu ndio mkombozi wa kweli wa vijana wetu, na elimu hii itawasaidia kwenda kuwafanya wakatoe mchango wao katika kulitumikia taifa letu la Tanzania, lakini na wao pia kwa ajili ya maisha yao. Kwa hiyo nimekuwa nikiweka msisitizo mkubwa sana kwenye elimu. Baada ya kubaini kwamba tuna changamoto katika maabara zetu nyingi za vifaa, nikasema nianze na awamu ya kwanza, na hii haitakuwa ndo mwisho. Nimeanza awamu ya kwanza, nitaendelea, nitajitahidi kuzifikia maabara nyingi zaidi. Na leo nimeanza na shule tatu, shule ya sekondari Wela, Makutupora pamoja na shule ya sekondari Mtemi Chiloloma ya Hombolo Makulu. Na mzigo wa kwanza huu umenigharimu shilingi milioni 9, na nitaendelea kufanya hivyo kwa sababu dhamira yangu ni kuweza kusaidia watoto wetu waweze kufanya vizuri. Kwa nataka tu nikuhakikishie ndugu yangu mkurugenzi kwamba mimi katika hili nitaendelea kulifanya. Ninao mipango mingi sana kwenye elimu na nitapata nafasi nikushirikishe, lakini niseme hapa michache ambayo pia itahitaji usaidizi wako. La kwanza ambalo nimelifanya nilipoingia mara ya kwanza kuwa mbunge 2015, niligawa vitabu vya ziada na kiada kwa shule zote za msingi na sekondari. Na ndugu mkurugenzi, mimi ndio mbunge pekee Tanzania nzima mwenye eneo kubwa la utawala. Nina kata 41, nina mitaa 222. Hakuna mbunge yeyote ananifikia kwa eneo kubwa, lakini Mwenyezi Mungu amenijalia, nimekuwa nikijitahidi kupeleka maendeleo sawa kwenye kila kata kwa nguvu kubwa na kwa jitihada kubwa, na naamini nitaendelea kufanya hivyo pia. Sehemu ya pili ambayo nimefanya, sehemu mkakati wangu ni kugawa kompyuta kwa shule zote za msingi na sekondari zaidi ya 135, na mpaka sasa hivi nimeshagawa kompyuta 97 kwa shule za sekondari na msingi. Nimebakiza eneo, nitaendelea kuzitoa kama ahadi yangu ambayo ilikuwa inasema. Lakini pia ndugu mkurugenzi, katika eneo letu hapa mimi nimegawa vishikwambi vya shilingi bilioni 2 na milioni 500. Nilivipata kutoka Hispania. Nimegawa kwa zaidi ya shule 15 za private na serikali. Ukienda shule ya msingi Chadulu, watoto pale mwalimu akiingia darasani hawashiki peni wala karatasi. Kila mwanafunzi ana kishikwambi chake. Mwalimu akiingia anabonyeza geography, na yeye anakwenda kwenye geography, topic inakuja, wanasoma pasipo kutumia karatasi, peni wala penseli. Na nyie Haya, awamu kwa awamu nitawafikia na ninyi. Tulianza na shule za kwanza, mfano nilipata msaada kutoka Hispania, lakini ni mradi mkubwa ambao umeacha alama kubwa sana. Kingine nilichokifanya kikubwa katika eneo letu hili ni kuhakikisha ya kwamba na karabati na kujenga shule na madarasa. Mwaka 2015 wakati naanza safari yangu ya ubunge, nilikwenda eneo moja linaitwa Chiwondo, kata ya Nala. Kule nilifika watoto walikuwa hawasomi, wanatembea kilomita 16 kuifuata shule sehemu moja inaitwa Nala Kibaoni. Kwa nikakuta jamii yote hawasomi, wameamua tu wasisome kwa sababu hakuna mzazi ambaye kila siku atakuwa anampeleka mtoto wake mdogo kilomita 16 kwenda na kurudi. Kwa hiyo akaamua wasisome. Nilikwenda kuomba kura, wakaniambia sisi tutakuchagua, lakini nyinyi wanasiasa sio wa kweli. Sisi hapa tuna shida ya shule, utarudi? Nikamwomba mchungaji alikuwepo pale, nikamwambia mchungaji, naomba niwekee mikono yako kichwani mwangu, yaseme haya maneno, nisiporudi mimi kwangu iwe laana. Akaniwekea mikono na akaomba mbele ya mkutano wa hadhara nikiwa naomba kura. Baada ya kuchaguliwa, wiki mbili baadaye nikarudi, nikawapelekea matofali 2000 na mifuko 80 ya saruji, na nikajenga madarasa mawili. Serikali mkaniunga mkono, mkajenga madarasa matano. Shule hivi sasa inafanya kazi, watoto watembee tena kilomita 16, wanasomea pale pale. Nimejenga darasa shule ya msingi Chang'ombe B, watoto walikuwa wanajaa katika eneo moja. Nimejenga darasa nje ya utaratibu wa serikali, lakini hivi sasa ninajenga sekondari, afisa elimu umeiona, Mahoma Makulu, na ninajenga sekondari Mkoyo, na serikali imeniunga mkono kuniongezea madarasa, nashukuru. Lakini nilianzia hayo nimeyafanya mwenyewe. Kule kwa Mheshimiwa Nkana, shule ya msingi Mayeto, ambao Mheshimiwa Rais ametusaidia shilingi milioni 318, nilianza kujenga mimi darasa, serikali mkaja kunipokea, shule imekamilika, shule nzuri. Na kwa sababu Mheshimiwa diwani yuko hapa, mkurugenzi, tumebakiza milioni 36 tu watoto waanze kuitumia shule ile.
Peleka hela.
Nikuombe sana kama utaweza kunisaidia ndani ya wiki hii, watoto wiki ijayo, tia neno basi.
Tampa. Tampa.
Mheshimiwa Waziri, kwa hayo unayoyafanya mimi nani nisipeleke hiyo hela? Eh? Kwa hiyo Mheshimiwa Diwani, hela nakuletea. Maelekezo ya Mheshimiwa Waziri ameshaniagiza naleta hela. Hongera sana.
Kwa hii ni sehemu tu ya sehemu ya mambo mengi ambayo tumekuwa tukiyafanya katika kuhudumia shule zetu. Nichukue fursa hii kipekee kabisa kumshukuru sana diwani wa kata na diwani wa kata ya Hombolo Makulu na mtendaji wa kata Makutupora. Utanipekea salamu zangu kwa mheshimiwa diwani wa kata Makutupora kwa ushirikiano mkubwa ambao mmekuwa mkinipa kutekeleza majukumu yangu hasa katika eneo hili la elimu msingi na elimu sekondari. Nataka tu niwahakikishie kwamba nitajitahidi sana tuendelee kufanya kazi kwa pamoja, tuwahudumie watoto wetu na mwisho wa siku waweze kufanya vizuri na tuandike alama katika mioyo yao kwamba sisi tulikuwa viongozi na tumeyagusa maisha yao. Sasa baada ya kuyasema haya, ndugu mkurugenzi, na mikakati ifuatayo ya kuendelea, na mwisho nimalizie kwenye kujibu taarifa. Mkakati wa kwanza ambao ninao kwenye kukuza elimu katika mkoa wetu wa Dodoma na hasa jimbo la Dodoma mjini, nimesikia changamoto ya walimu wa sayansi.
So utumishi. Salama. Karibu.
Hii ni changamoto kubwa, na mimi suluhisho ninalo mkurugenzi, suluhisho ninalo,
Tumeshakubaliana na meya tarehe 21.
na nimeshaanza kulisema hili, na nimeanza, niliwaomba wataalamu wako wa IT pale jiji walichukue hili.
Haya, haya. Haya.
Tuna sekondari 43, lakini Dodoma umepita mkongo wa taifa wa mawasiliano, optic fiber.
ambayo ina uwezo wa kutusaidia kuunganisha kutumia teknolojia ya kisasa.
Noti hilo.
Mwalimu mmoja akakaa Msalato Sekondari wa sayansi akawafundisha wanafunzi wote wa Dodoma kwa muda huo huo akiwa sekondari ya Msalato au akiwa Dodoma Sekondari. Sasa nini kinahitajika? Ndio mimi nilianza kugawa kompyuta. Tukipata TV seti 43 zikafungwa shule zote, mimi kwa nafasi yangu nitakwenda kuongea na watu wa TCRA na watu wa mfuko wa mawasiliano na kampuni za simu, niwaombe watuunganishie huu mkongo. Kwa hiyo wanafunzi wa Wela mkiwa hapa leo, na tukamtafuta mwalimu yoyote akakaa sehemu akafundisha huko huko, nyie mkaa mnasoma mkiwa hapa na mkauliza na maswali pia kwa kupeana nafasi. Mwenyezi Mungu ametupa nafasi ya kufikiri na maarifa, nafikiri tuwatumie haya kutatua changamoto hizi. Ndugu mkurugenzi, hili linawezekana. Na mimi nikuombe ndugu yangu, umekuja tumefanya kazi ndani ya miezi yako miwili, mambo yamebadilika sana hapa. Naamini hili linawezekana. Tukawatafuta wadau wa makampuni ambayo wanasambaza TV, sio lazima akatoa mtu mmoja, tukawaomba awamu kwa awamu, kila shule tufunge TV yake kubwa. Hawa wanafunzi hawatahangaika tena na swala hilo la walimu wa sayansi kuwa wachache, watapata nafasi ya kuweza kujifunza zaidi. Mkakati wangu wa pili, nataka nipunguze mzigo mzito kwa wazazi na walezi wa kuchangia mitihani ya kila Jumamosi kwa watoto wetu. Najua yamekuwepo malipo ya kulipia mitihani ile, lakini kupitia mfuko wa jimbo nimenunua photocopy machines, nimenunua printer na kompyuta kwa kila tarafa ili watu wote wazitumie pale kuchapisha mitihani na tuwapunguzie mzigo mzito wazazi wetu ambao wamekutoa fedha kwa ajili ya mitihani. Ndugu mkurugenzi, hili liko chini ya kwako, naomba vifaa vile nishakabidhi, naomba waweze kuvisimamia ili basi tuanze kuona matokeo haya, kwa maana kuwapunguzia wazazi wetu michango mikubwa. Mwisho, nimesikia risala yenu, taarifa yenu. Niwapongeze uongozi wa shule chini ya mwalimu mkuu. Hapa sio mwalimu mkuu, ni mkuu wa shule. Chini ya mkuu wa shule, samahani. Mwalimu mkuu kule mbeleni kule, shule zinazofuatia kule shule za msingi. Nikupongeze sana mkuu wa shule na timu yote nzima ya walimu wote kwa kazi nzuri. Naona grafu inazidi kupanda kila siku ya ufaulu. Basi endeleeni pia kushikilia hapo hapo na muende juu zaidi. Lakini pia wadogo zangu wanafunzi, na nyie mjitahidi. Hii ni fursa kipekee, muitumie vizuri, mkafanye vizuri, mje mtoe mchango kwa taifa letu Tanzania. Na tunaamini kabisa kwa kazi kubwa ambayo tunaifanya na usaidizi huu mkubwa utakusaidieni sana kuweza kupata matokeo mazuri na mwisho wa siku muweze kufanikiwa. Sasa nimesikiliza changamoto zenu nyingi ambazo mmesema. Ya kwanza kubwa ambayo mimi naiona ndugu mkurugenzi ni ya uzio wa shule. Nikuombe mkurugenzi, katika bajeti zako naomba uikumbuke hii shule. Pale kuna makaburi, watu wanafanya shughuli za maziko, lakini vile vile kuna mwingiliano mkubwa, watu wanapita katikati ya eneo la shule, inapunguza concentration.
Shule ili vyo vinaendelea.
Kwa hiyo niombe tu mkurugenzi, katika bajeti zako zinazokuja tuikumbuke shule ya sekondari Wela na wenyewe waweze kupata uzio, iwasaidie sana kutokana na hizi changamoto. La pili, la vifaa vya michezo, hilo ndio eneo langu. Kabla ya Ijumaa ya wiki hii mtakuwa mmepata jezi na mipira mingi kabisa ya kuwasaidia kwa ajili ya shughuli zenu. Nitamwelekeza msaidizi wangu hapa, ataleta jezi na mipira. Na uwanja wa netball bado hamnawe, lakini eneo lipo. Padogo.
Uwanja upo.
Kwa hamna magoli, si ndio? Ni hapa eh?
Pate magoli.
Haya, nitawekea magoli ya netball.
Tuongea na mheshimiwa diwani amtafute fundi hapa aliyoko katika kata ya hapa aje angalie, mimi nitalipia magoli. Lakini pia na kwenye mpira wa miguu nitawekea na pia na nyie magoli ya chuma. Sijui kama yapo, siyaoni. Hamna eh? Haya, kabla ya Jumamosi haijafika, diwani akichangamka kumpata fundi, magoli atasimama hapa na kule atasimama pia. Nimemaliza eh? Bado nini? Vyuo vya walimu ameshasema mkurugenzi, au vyuo vya wanafunzi?
Hata vya walimu tutaleta hela.
Nimeshamwambia hapa vyote, yani vya walimu na wanafunzi vyote mkurugenzi alichukue. Maji tanki hamna, si ndio? Tanki lipo, halitoshi. Haya, kesho nitamtuma msaidizi wangu ataletea tanki la lita 5,000.
Makofi.
Haya. Nikae, mmemaliza eh?
Waache utolo.
Bado nini? Madirisha nini, wavu? Vioo. Basi pengine naomba niachukue, nitafanyia kazi tu. Baada nikasema haya, asanteni sana, nawapenda sana, Mungu awabariki sana.
Juhudi zote Mheshimiwa Waziri unazofanya kwenye swala la elimu, mimi pamoja na waheshimiwa madiwani tutakuunga mkono na tunaendelea kuunga mkono. Na nasema kwa sababu moja kubwa kwamba hapa tayari unaona ujenzi unaendelea kwenye maabara yetu hiyo, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia maelekezo yako Mheshimiwa Waziri, na sisi hatuwezi kuangusha kwa sababu tunafanya kazi kwa kushirikiana. Tumeshaleta milioni 20 hapa kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa maabara na inaenda kumaliziwa. Lakini pia sambamba na hiyo Mheshimiwa Waziri, kwa maelekezo ya Mheshimiwa Rais, lakini pia maelekezo yako ya juzi, tuna bahati zetu, maelekezo yako ya juzi Mheshimiwa Waziri, umetuelekeza tutafute fedha. Tumeshapata milioni 8 kwa ajili ya kukamilisha matundu 7 ya vyoo. Nadhani miongoni mwa changamoto ambazo zimezungumzwa na mkuu wetu wa shule. Kwa hiyo zile changamoto ambazo ni kubwa kubwa alizozizungumza hapa, najua utanielekeza, lakini mimi niseme tu nimezipokea kwa mikono miwili. Nitakwenda kukaa na waheshimiwa madiwani, nitakaa na kamati yangu ya watendaji kwa maana ya CMT, tuone namna bora ya kwenda kutekeleza nini tunaanza kupanga na kutekeleza, kwa maana kwa mwaka wa fedha unaokuja. Kama haitoshi basi tutaangalia mwaka wa fedha tunatoa wapi fedha kwa ajili ya kuweza kufanya yale machache ambayo tunaweza kufanya, Mheshimiwa Waziri. Sambamba na hilo, vifaa hivi mnavyotukabidhi leo, mimi nitoe shukrani kabla hujakabidhi. Nishukuru sana. Ni miongoni mwa wabunge wachache wanaolipenda jimbo lao. Mheshimiwa Waziri, mimi halmashauri yangu ya 4 kama mkurugenzi, lakini nimekuwa nikikufuatilia sana kote nilikokuwa. Unapambana sana kuhakikisha kwamba jimbo lako halipati changamoto. Changamoto haziwezi kukosekana, lakini unapambana sana, sio kwenye elimu tu, karibia kwenye maeneo yote. Nikuombe moyo huo uendelee, na sisi tuko bega kwa bega na wewe, tutakupa ushirikiano wa kutosha na hakuna atakaye kukuhamisha kwenye jambo hilo la maendeleo. La mwisho, tunakushukuru sana kuendelea kumsaidia Mheshimiwa Rais. Vifaa hivi ungeweza kuvipeleka kokote, na sasa umeshakuwa waziri wa nchi nzima, ungepeleka hata kwetu Misungwi. Niko soma mimi sekondari yetu kule kijijini, lakini umechukua ukaleta hapa. Mimi nikupongeze, huu ni moyo wa pekee kabisa Mheshimiwa Mbunge. Endelea kupiga kazi, sisi tuko na wewe mchana na usiku, muda wowote, tutafutie vya kutosha huko. Leo isiwe mwisho, pamoja na kwamba umetoa vya kutosha, Endelea kutoa na sisi tutakupa ushirikiano wa kutosha. La mwisho, Mheshimiwa Mbunge, nikuombe sana. Kwenye hizi kazi changamoto ni nyingi. Sisi tunaendelea kuombea. Wala usikate tamaa. Mwenyezi Mungu atakubariki. Unafanya mengi mazuri, hata Mungu anaona. Kwa yale maneno ya kukatisha tamaa, hayo achana nayo. Sisi na wewe tutekeleza ilani na wananchi wataamua 25. Au walimu mnasemaje? Walimu mnasemaje?
Ndio. Ndio.
Wanafunzi mko vizuri eh? Tumpe Mheshimiwa Rais ushirikiano wa kazi, tumpe Mheshimiwa mbunge ushirikiano ili kusudi mambo yao yaende vizuri, na sisi tuko hapa kwa ajili ya kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Mheshimiwa Waziri, Wela Sekondari ni shule ya serikali ya kutwa ambayo ni mchanganyiko iliyosajiliwa kwa namba 3684 tarehe 7 mwezi wa kwanza mwaka 2008 na ipo katika kata ya Kikuyu Kusini, mtaa wa Mkalama A. Idadi ya wanafunzi katika shule yetu, Mheshimiwa Waziri, shule yetu ina jumla ya wanafunzi 619 na kati yao kuna wanafunzi wa kike 320 na wanafunzi wa kiume 299. Aidha, shule yetu ya sekondari Wela ina jumla ya walimu 59. Kati yao walimu wa kike ni 46 na walimu wa kiume ni walimu 13. Kwa kuwa taarifa hiyo Mheshimiwa mgeni rasmi unayo mezani, naomba nitaruka baadhi ya vipengele nikimbie moja kwa moja kwenye hali ya taaluma katika shule yetu. Ndugu Mheshimiwa Waziri na mbunge wa jimbo la Dodoma mjini, katika shule yetu ya sekondari Wela taaluma inaendelea kuimarika baina ya wanafunzi wetu, na hii inadhihirishwa na mwamko mkubwa wa wanafunzi pamoja na walimu katika kushiriki suala zima la ujifunzaji na ufundishaji, sambamba na kushiriki maonesho mbalimbali ya kitaaluma ndani na nje ya shule. Pia wanafunzi wetu wa Wela Sekondari wanakaa darasani muda mwingi, hasa wapo shuleni kwa kujisomea wenyewe, na hii imechangia sana kuongeza kiwango cha ufaulu katika mitihani mbalimbali ya ndani na nje. Mfano mzuri ni matokeo mazuri ya taifa ya kidato cha 4 na cha pili kuanzia mwaka 2020 hadi sasa. Aidha, walimu takribani wote wanajitahidi kutimiza wajibu wao kama wanavyoelekezwa na miongozo ya elimu nchini. Ni imani yetu kubwa taaluma itaendelea kuimarika siku hadi siku, kwani tumejipanga vema kutimiza adhima hiyo.
Moja kati ya mkakati mkubwa ambao tunao hivi sasa ni kuendelea pia kuwahamasisha watoto wa kike wapende masomo ya sayansi, lakini vile vile kuwasaidia ili na wao waweze kufanya vizuri zaidi. Na moja kati ya maeneo ambayo tutafanya kazi ni kama hivi leo kuhakikisha kwamba tunasaidia upatikanaji wa vifaa bora na vingi, lakini vile vile na ujenzi wa maabara ambao ndio umekuwa mkakati wetu mkubwa kama jiji la Dodoma. Na mimi kwa nafasi yangu kama mbunge nitaendelea kuhakikisha kwamba nakuwa karibu na watoto wa kike, kuwajengea uwezo, kuwafanya wapende masomo ya sayansi, na nitafanya haya kwa kuendelea kutafuta wadau na kuimarisha eneo zima hili la hasa upatikanaji wa vifaa ambavyo vitasaidia kuweza kujifunza kwa urahisi. Kwa hiyo nitoe rai kwa wanafunzi wote kwamba masomo ya sayansi ni masomo ambayo yanahitaji mkazo mkubwa, na sisi tutaendelea kusaidia kuweka miundombinu rafiki ili watoto waweze kujifunza vizuri na hasa watoto wa kike.
Kwa taarifa na update mbalimbali, kaa karibu na Uhondo Online TV. Usisahau kusubscribe, like, comment na kushare.